Turufosa,
Yes, ma'am.
bring your legs here.
Eh, mama.
Sit down there. Leo ninataka nikae na wewe chini tuongee moja mbili tatu.
Eh, mama.
Your teachers said when I see this letter, they write in here, when your child is at home, sit down with your child and teach your child morals. Teach your child morals. Yes. Sasa leo ndo kwa maana nimekuita, nataka nikae na wewe chini kwa sababu vile naelewa morals ni yani kukufunza vile tunafaa kuishi hapa, vile unafaa kuishi kukaa na watoto shule, vile unafaa kubehave. That is the meaning of morals. Morals. Yes.
Na mama, si hapa tunaishingi tu vizuri.
Funga mdomo. Nani amesema tunaishingi vibaya? Umeanza kupekua pekua mdomo na hata pato we have not prayed. Tujaomba na umeanza kupekua mdomo. Epu funga macho na uombe. Tuombe kwa sababu ya hii meeting.
Maombi tu ya meeting mama, ama maombi yote jumla?
Maombi ya jumia tena nini? Sijasema uende kwa jumia. Nimesema omba maombi yetu sahi kwa aka ka meeting ketu tu hapa kwa nyumba sahi.
Oh, sawa mama basi. Aya, tufungeni macho tuombe. Oh God, we thank you. We come before you. This time, oh God, God, we say thank you for protecting us, for giving us life. Since good morning we wake up. God, we thank you. God, we want to sit a meeting, me, Turufosa, my mother, and Kalayo. God, bless us and we say thank you. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Good girl.
Thank you, Mommy.
Okay. Sasa Turufosa, sijui nitaanzia kona kani na nimalizie mlango kani.
Yes, Mama.
Kwa sababu vile walimu wako tu walisema, mimi sijaona kama waliandika kitu mbaya. Ni kitu mzuri, mzazi anafaa kuongelesha watoto wake kila wakati, hata kama hayuko shule. Kila wakati ukikuwa na mtoto wako kwa nyumba, mzazi anafaa aongeleshe watoto wake. Ndio kwa sababu hata walimu waliandika hapa. Na mimi nashindanga nikikuongelesha hapa kila siku. Lakini kwa sababu wameandika kwa barua, nimeona tukae chini ndo siku mutarudi shule, pengine watauliza, "Did your parents sit down with you and give you morals?" Wewe utasema, "Yes, my parent seated down with me." Ndio kwa maana sasa leo nimeamua nikae tu na wewe na hii barua hapa. Turufosa, unaona vile tunakuanga kwa nyumba hapa.
Yes, mama.
Good morals zinamaanishanga ati unakuwa mtoto mzuri, unakuwa mtoto anatii, mtoto anasikiza mzazi, hata ukiwa huko nje. Usikuwe mtoto wa fitina, usikuwe mtoto mchokozi, hata shuleni.
Yes, mama.
Usikuwe mtoto mchokozi, mtoto wa kiburi, mtoto asikizi mwalimu. Wenzako unakaa na wao vizuri. That is the meaning of good morals. Unanisikia, Turufosa?
Yes, mama, nimekusikia. Na mama, mtu akikuchapa ama tu mtoto shule akinigonga ama anitusi, si nafaa kumchapa hata mimi, ama pia mimi nimtusi?
Ah ah, tawe. Lekelesya mberi. Yaani sikiliza kwanza.
Yes, mama.
Unaona ukiwa shule, alafu mtoto ama mwanafunzi akutusi ama akuchape, kimbia mbio kwa mwalimu. Enda ambia ticha, "Ticha, huyu mtoto amefanya hivi, amefanya hivi." Mwalimu amwadhibu.
Yes, mama.
Na ukiwa hapa nyumbani, uone mtoto ama mwenzako mnacheza na yeye amekuchapa ama amekutusi, kuja uniambie ama uende uambie mzazi wake. Tuone vile tunadeal na yeye. Hapana kuchukua sheria kwa mikono yako. Mutakongana, mkongane, anakupika wewe umupike. Akutusi wewe umutusi.
Baadaye shida itatokea. Unawacha unaenda unaripoti. Kama ni shule ambia teacher, kama ni hapa nyumbani kuja uniambie ama ambia mzazi wake. Hivyo ndo vile mambo inaendanga.
Sawa mama, nimesikia.
Na jambo la mwisho Turufosa, mambo na mushene.
Yes mama.
Mambo ya kubeba maneno huku na huku. Hiyo maneno wachana nayo. Hiyo maneno inaleta shida na italeta shida na shida itapatikana. Kuanzia leo mambo ya chuchu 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 huku na huku wachana nayo.
Na mama, mama mushene sina kwanga kwako mama.
Yes.
Mama ukiacha hata mimi sitakuanga na mushene. So wewe saa ingine ndio unanitumanga. Ati niende nisikize.
Nikikwambia uache ninajua kitu ninasema. Sasa mimi nakwambia uache na unaniambia ati mama fyeko fyeko fyeko.
Mama, mimi nasema ukweli tu. Mama, mambo na mushene, wewe ndio mkubwa. Na wewe pia ndo unanitumanga.
Ah! Sitarudi yako tena. Nimesema wachana nayo. Funga hiyo mdomo yako. Onako huyu mtoto.
Pole mama.
Ah! Wewe hata umeniharibia mutisi. Heri hata utoke nje uende ucheze.
Mama sasa atufungi kwa maombi vile tumefungua na maombi.
Nimesema enda ucheze. Kila mtu ajiombee kirohoroho.